Beki wa kulia na nahodha wa klabu ya AS Vita Club kutokea Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Juma Shaban ama Shaban Juma maarufu hivyo kwenye taarifa mbalimbali, ataukosa mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika kati ya waajiri wake AS Vita Club dhidi ya Simba Sports Club katika mchezo ambao unatarajiwa kuchezwa Jumamosi ya tarehe 4 ya mwezi wa 4 mwaka wa 2021. Kutokana na kuwa majeruhi, sababu inaeleza hivyo, mchezo ambao utachezwa siku ya Jumamosi ya tarehe 3 kumradhi, na sio tarehe 4 kwenye dimba la Benjamin William Mkapa, jiji sukari, jiji la raha na karaha la Dar es Salaam. Huyu ni nyota tegemezi wa klabu ya AS Vita, Juma Shaban amepata majeraha leo mazoezini, hivyo ana hatihati ya kutokusafiri na timu kuja Tanzania kuikabili Simba Sports Club katika michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Taarifa hizi zinakuja ikiwa ni katika mchezo wa mkondo wa kwanza, Juma Shaban alionekana kuishumbulia ama kuisumbua sana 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 safu ya ulinzi ya klabu ya Simba kutokana na unyumbulifu wake katika eneo la kuweza kupambana, pengine tu kuisaidia klabu yake ya Vita Club kupata matokeo katika michezo ya ligi ya mabingwa barani Afrika, na performance yake nzuri kabisa dhidi ya National Ahly ugenini. At the same time pia performance yake katika uwanja wa nyumbani dhidi ya Simba Sports Club ilitajwa kuwa kama silaha kubwa sana ambayo ingemsaidia yeye kuweza kuonekana na walau kutengeneza uwiano wa kuhitajika na vilabu mbalimbali, ikiwa ni katika sehemu ya kuweza kutengeneza majambo zito ili kila harakati au kila jema ambalo linakuwa linahitajika liweze kuonekana. Ama hakika hili ni pigo hasa kwa AS Vita Club kutokana na umuhimu wa mchezaji huyo ndani ya kikosi chao, na ndio maana kutokana na umuhimu bora ambao wao kama Vita Club walikuwa nao, wakaona ni busara zaidi kumpatia unahodha mwamba ili aweze kutengeneza uwiano wa kuweza kupambania nembo ama kuipambania hadhi club ya AS Vita kutokea Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kwa taarifa ambazo ninazo, inawezekana zikawa sio rasmi sana, lakini nikupe tu walau dodoso lake ni kwamba huyu mwamba ni miongoni mwa wachezaji ambao wameonekana kuweza kuvivutia vilabu vyote vya Tanzania vikubwa ambavyo Simba na Young Africans wote wanaonekana kuweza kuvutiwa zaidi na mwamba Juma Shaban, na huenda kwenye dirisha kubwa la usajili huenda akapata nafasi kubwa zaidi ya yeye kuweza kudondoka kibongobongo kama ambavyo tumeshuhudia kwa Mukoko Tonombe Ticha pamoja na Tuisila Kisinda TK Master ambaye alitua kunako kikosi cha wanajangwani wananchi Young Africans kutokea jiji sukari, jiji la raha na karaha la Dar es Salaam. Kwa hiyo hiyo ni moja kati ya stories ambazo zimechukua headlines kubwa sana kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, na update ni kwamba Juma Shaban ataukosa huenda mchezo wa klabu ya Simba kutokana na majeraha ambayo ameonekana kuweza kuyapata katika siku ya leo. Na ndio maana kuna baadhi ya pics zinamuonesha akiwa amefungwa, wanaita muhogo ule. Yeah, of course ni marekebisho kwa ajili ya kuweza kumsaidia kurejea katika hali yake ya kawaida. Total ni kwamba Jumamosi huenda akakosekana kwenye mchezo baina ya Simba, na hii inaweza kuwa ni faida zaidi kwa Simba kutokana na kuwa na wanasema ile uwezo wa kuoverlap kwa beki zake za kushoto na kulia kwenda katika kushambulia kwa ajili ya kuweza kupambania matokeo ndani ya klabu ya Simba. Nategemea kumuona Shomari Kapombe ama Mohamed Hussein Zimbwe Junior akiwa ni miongoni mwa wachezaji ambao wanapata nafasi kubwa sana ya kushine katika mchezo wake dhidi ya AS Vita Club kutokea Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Ngoma ni Jumamosi ya tarehe 3. Najua utakuwa ni karibu na runinga yako ili kutizama nini ambacho kilikuwa kimetokea. Oya, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike pamoja na kushare ili uwe wa kwanza kupokea taarifa zote za kimichezo ambazo tunakuwa nazo. Very update.